Right. Naam, rafiki zangu popote mlipo, karibu sana siku ya leo. Ni siku nyingine njema, ni siku nzuri. Naona mawimbi leo, mawingu yametanda kote kote, mvua. Lakini tunashukuru Mungu kwa ajili zote hizi, ni mibaraka. Wote ambao mpo katika maeneo ya Tanzania, maeneo ya Kenya, Uganda, Burundi, kote kunakosemwa Kiswahili, pote ulipo ulimwenguni, na kusabai kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na kitumai kwamba huu mzima na Bwana amekuhifadhi. Basi nichukue kipindi hiki kifupi niweze kukukaribisha, na bado tunazidi kutizama mada ambayo tumekuwa tukijadili, na leo ni katika sehemu ya tano, sehemu ambapo tutaangazia miujiza. Miujiza, je, kati ya Paulo na Muhammad ni nani aliyefanya miujiza? Kwa sababu katika kipindi kilichopita nilizungumzia kwa kifupi je, Qurani inatozelesha kuwajua mitume na manabii, na tukaona kwamba kwa mujibu wa aya za Qurani Muhammad anaambiwa kuna mitume ambao aliambiwa taarifa zao, aliambiwa visa vyao, na kuna chungu nzima ya mitume na manabii ambao hakuambiwa habari zao, wala Muhammad hakuwa na ufahamu na manabii hao waliotangulia, manabii kama Isaya, Ezekieli, hawa wote, Danieli, Muhammad hakuelezwa habari zao. Na yeye kama Muhammad hakuwapinga manabii hawa. Katika Qur'ani sura ya 40 aya yake ya 78 tukasoma kwa jinsi Qur'ani inavyosema kwamba kwa yakini tulituma mitume kabla yako, wengine katika hao tulikusimulia habari zao na majina yao, na wengine hatukukusimulia. Kwa hivyo haya hii, kwa mujibu wa haya hii inaonyesha wazi kwamba Muhammad hakuwa na ufahamu wa manabii wote. Lakini aya inamalizia kwa kusema kwamba na haikuwa kwa nabii au mtume yeyote kuleta muujiza isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Vile vile Qur'ani katika sura ya 21 aya ya 7 ikasema kwamba haikuwa hawa manabii hao mitume waliotumwa isipokuwa walikuwa ni wanaume wa binadamu, wala hawakuwa wa kuishi milele wasife. Na vile vile ukisoma haya nyingi tu za Qur'ani zinaonyesha kwamba manabii walikuwa ni wanaume waliochaguliwa wa kibinadamu. Lakini ukisoma Suratul Hajj sura ya 22 aya 75, Qur'ani inasema kwamba Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na huchagua mitume miongoni mwa wanadamu. Kwa hivyo hizi ni aya ambazo kidogo tukiweza kulichunguza hili kujua swala zima la utume. Basi pia kabla nizungumzie mada ya leo, ni washukuru ndugu zangu ambao wamekuja na wameleta changamoto, ndugu Hathman Mrembe pamoja ndugu Dimathio kutoka Zanzibar, na wapendwa wengi tu ambao ndugu Hassan Nur kutoka Nairobi na wengine wengi ambao mmeleta michango yenu na kukosoa vile vile pale ambapo mmeona sijaelezea jinsi imani yako ilivyo. Basi ni changamoto ambazo ninazikaribisha, ni maswali ambayo nayakaribisha, na naomba pia ninapotoa haya hizi nawe pia kazichunguze, kazisome. Basi naomba kwa muda mfupi leo niweze kuzungumzia mada hii. Je, kati ya Paulo na Muhammad ni nani aliyefanya miujiza? Sasa tukianza na mtume Paulo, au tukianza na Paulo Sauli wa Tarso, katika Matendo sura ile ya 19, Matendo ya Mitume sura ya 19 aya yake ya 11 na 12, maandiko yanasema hivi: Mungu alifanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Na tazama pia Matendo sura ya 16 aya yake ya 16 hadi 18.
Unaweza ukasoma vile vile Matendo sura ya 20 aya ya 7 hadi 12, na utaona jinsi Mungu alivyomtumia Paulo kumfufua kijana ambaye alianguka kutoka ghorofani Yuthuka na hakafa wakati ule ule, lakini Mungu kupitia kwa mtumishi wake Paulo au Sauli wa Tarso akamuinua yule kijana na akapata tena kuwa hai. Hivyo kuna miujiza mingi ambayo Paulo ameifanya kwa mujibu wa Biblia na mujibu wa ushahidi wa vitabu vilivyotangulia. Lakini tukija katika upande wa Muhammad, kwanza tuchunguze ushahidi wa Qur'ani unasema nini. Alafu kwa sababu kuna maneno ambayo unasoma kwenye vitabu vya hadithi, vitabu vya Bukhari na Muslim na hadithi zingine miongoni mwa zile sahihi sita, ambazo kidogo yanakinzana na Qur'ani. Naomba nianze na Qur'ani. Sura yake ya 29, sura ya Buibui, Suratul Ankabut, aya yake ya 50 inasema hivi, naomba kunukuu tafsiri ya Sheikh Al-Sari Al-Farsi. Anasema, na walisema mbona hakuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake? Sema, kul, miujiza iko kwake Mwenyezi Mungu tu, akitaka atakuteremshieni, na kama hataki basi nami hakika ni muonyaji mbainishaji wa dhahiri tu. Sasa hapa Muhammad anaambiwa, wanamtaka wale makuraishi, wale makafiri wa zama zake, wanamtaka hafanye muujiza. Kwa Allah anamwambia waambie kwamba miujiza iko kwa Mwenyezi Mungu, akitaka atakuteremshieni, kama hataki basi hatakuteremshieni miujiza. Na ukisoma vile vile sura ya 6 aya yake ya 37 vile vile imeelezea swala hilo. Kwa hivyo Muhammad hakufanya muujiza wowote kwa mujibu wa Qur'an. Kwa mujibu wa Qur'an. Tena zipo haya nyingi hama kwa ajili ya wafu. Qur'ani inasema wewe Muhammad huwezi kuwasikilizisha walio makaburini, hawawi sawa walio makaburini na walio hai. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, Muhammad hakufanya muujiza yoyote. Lakini tunaona Paulo ni mtume ambaye utume wake ulidhihirishwa hata kwa njia ya miujiza ambayo Mungu alifanya kupitia kwa mikono yake, mpaka kwamba hata mavazi yaliyotoka tu mwilini mwake yaliweza kuwaguza, kukutana na wagonjwa na wagonjwa wakapata kupona. Hivyo hii ndio tofauti iliyopo baina ya utume wa Muhammad na utume wa Paulo kuhusu swala zima la miujiza. Hivyo hatuoni muujiza wowote ambao Muhammad aliufanya. Sasa tukirudi katika vitabu vya hadithi, na hapa ndipo mambo yanapoanza kukinzana. Utasikia kwamba Muhammad alipazua mwezi, mwezi ukapasuka sehemu mbili. Utasikia kama Muhammad alifanya hivi, yani kuna mambo mengi ambayo utayasikia, lakini kwa mujibu wa Qur'ani na haya za Qur'ani, basi miujiza hii ambayo inakuja kunasibishwa na Muhammad katika hadithi ambazo ni dhaifu, utapata ni zinakwenda kinyume na Qur'ani. Qur'ani ipo wazi kwamba Muhammad hakupewa muujiza wowote, na hata walipo Makuraishi walipomtaka afanye muujiza alikataa. Yeye muujiza wake wanasema kwamba ni Qur'ani. Qur'ani ndio muujiza aliopewa, lakini kufanya muujiza yoyote hakufanya, hakufufua mfu yoyote, hakuponywa mgonjwa yoyote, hakuna. Kinyume naye tunaona Paulo yeye amekuwa ni tofauti sana, kwa sababu utume wake umeshuhudiwa hata na miujiza ambayo Mungu aliifanya kwa mikono yake. Basi nifikie hapo kwa siku ya leo. Sikutaka kuzungumzia mengi zaidi, nimetaka tu tuangalie hicho kipengele cha utume wa Paulo. Sasa majaliwa kuanzia siku ya kesho au siku nyingine ambayo Bwana atatujalia, nitaanza kutizama moja kwa moja hoja za Waislamu kuhusu Paulo, hoja za Waislamu kuhusu Paulo za kukataa utume wake, vigezo vipi ambavyo ndugu zetu wa Kiislamu wanazitumia kukataa utume wa Paulo. Nitazungumzia hoja ya kwamba Paulo kamiminwa, Paulo ni mjumbe wa shetani na masala kama hayo, Paulo ni mwongo, masala kama haya yote nitaweza kuyachunguza, alafu baadaye nitakuja.
Kumaliza kwa kuchunguza baadhi ya tafsiri za haya za Qurani ambazo wanachuoni wa awali wa Kiislamu wameyakinisha kwamba kwa haya hizo Muhammad alikuwa anamlenga Paulo. Basi nifikie hapo kwa leo. Bwana wa mbinguni aweze kukubariki, amani yake ikawe pamoja nawe. Shukran, jazakallah khair. Mungu hawe nawe. Amina.